Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili. Sera ya Marekani Kwanza sasa imehama kutoka kwenye mikutano ya kisiasa na kuwa ukweli mchungu unaozikabili taasisi za kimataifa, huku athari zake zikianza kuhisiwa moja kwa moja hapa nchini Kenya. Rais Donald Trump ametia saini rasimu ya kuiondoa Marekani kutoka kwa jumla ya mashirika 66 ya kimataifa. Hatua hiyo inayotajwa na Washington kama njia ya kurejesha uhuru na uwajibikaji imezua pengo kubwa la kifedha na kibinadamu ambalo linatishia kusambaratisha mifumo muhimu ya afya na mazingira barani Afrika.
In 2024, the UN budgeted $372 million in cash assistance to support an estimated 624,000 migrants journeying into the United States. Think of that. The UN is supporting people that are illegally coming into the United States, and then we have to get them out.
We got rid of USAID. We brought all that foreign aid under the State Department so that now when we give money to countries, we know where the money's going and we know we're helping our allies and our friends and not just enriching some third-party group that's making a bunch of money from your taxpayer dollars.
Tuangazie upinzani sasa.